Pia hivi sasa kutoka kwa wizara hiyo. Kwingineko, kwa siku ya pili mfululizo kumeshuhudiwa misongamano mirefu ya magari ya usafiri katika barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kulingana na taarifa ya mamlaka ya barabara kuu hapa nchini Kenya hapo jana, hali hiyo ilichangiwa na sehemu ya barabara kutoka Timboroa hadi sehemu ya Equator kuharibiwa na mafuriko huku ukarabati ukiendelea. Mitaro ya maji kando ya barabara hiyo ama iliharibiwa na mafuriko na kupelekea misongamano ya urefu wa kilomita 20 kutoka Timboroa kuelekea Equator mjini Eldoret.
Baada ya muda kidogo, maji ikaweza kutengeneza njia kwa chini ya lami penye culvert ilikuwa na ikapasuka ikawa kubwa. Sasa ikaweza kuathiri biashara yenye ilikuwa Timboroa Center na magari naye. Hii ilikuwa gari, hii ilikuwa main road. Sasa magari yote kukawa na jam.
Ile tu kitu iko nimesababisha msongamano mkubwa ya magari, kwa sababu barabara yenyewe haipitiki sasa, sababu eneo ambalo ni la Galbert imepasuka na kuna hatari ya barabara kukatika. Lakini ile kitu ambayo ningependa niwaeleze ni ya kwamba serikali imechukua hatua na idara husika zote za vitengo vyote vya serikali ambayo ni KENHA pamoja na idara zote za serikali tayari imefanya mpango ya kurekebisha hii barabara.